Ndugu mgeni rasmi, mabibi na mabwana, katika miaka ile ya mwanzo taasisi hii imekuwa na bado inaendelea kushughulika na kufanya kazi zake katika mazingira ya ushirikiano wa karibu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wadau wa viwanda na biashara pamoja na watu binafsi. Ushirikiano na mahusiano haya mazuri na yenye tija yamewezesha taasisi hii ya kibenki kutoa huduma zake katika hali ya kirafiki, ubora na za kujali muda, na hivyo kuendelea kufikia dhima yake inayojikita katika maeneo makuu matatu ya kibenki, yaani huduma za kibenki vijijini, huduma za kibenki kwa makundi maalum na huduma za kibenki kwa watu binafsi. Na vile vile sisi ni waasisi wa mikopo ya vikundi katika nchi yetu Tanzania. Maeneo haya matatu ya malengo ya taasisi ya kibenki ya FINCA yamekuwa na bado yanatoa taswira kwa majukumu ya taasisi hii ndani ya mfumo wa shughuli za soko la kibenki kwa ujumla wake nchini Tanzania. Majukumu makuu yaliyobainishwa na taasisi ya FINCA yamewezesha taasisi hii kuelekeza michango yake kwenye ukuaji si tu wa taasisi hii kama benki, bali zaidi wa shughuli za biashara za ujasiriamali mdogo, wakati na hata biashara kubwa kubwa. Shughuli hizi zimekuwa zikiwasaidia sana akina mama na vijana kumudu usimamizi wa shughuli zao za kibiashara. Matokeo ya jitihada hizi ni taasisi ya kifedha ya FINCA kuweza kuinua hali ya maisha ya wadau takriban milioni 3.2 nchi nzima. Mafanikio haya yaliwezeshwa na mtandao wa matawi 23 ya benki ya FINCA, vituo vya huduma na sehemu za kutolea pesa kidigitali kupitia wakala zaidi ya 150 nchi nzima. FINCA pia imewezesha upatikanaji wa mikopo ya shilingi za Kitanzania zaidi ya trilioni 1.4 kwa kipindi cha miaka 10 tangu mwaka 2012 mpaka mwaka 2022, ambapo hadi kufikia Septemba mwaka 2022 jumla ya fedha ambazo hazijalipwa zilikuwa bilioni 57, wengi wao hawa wakiwa ni akina mama na wajasiriamali.
Niwaombe sana wana Mbeya wote tuunge mkono benki yetu ya FINCA. Hawa ni wenzetu, tushirikiane nao, tufanye nao biashara, na naamini walivyo wakarimu, wachapakazi, wabunifu, wenye uweledi, mtapata faida kubwa wana Mbeya kupitia tawi hili la FINCA. Na sisi tunapokusanya hii mapato tunaamini yanakwenda kutumika kwa vikundi vya wajasiriamali. Na niwatoe mashaka katika swala la kukopesha vikundi vya wajasiriamali. Mwaka jana tu tumekopesha zaidi ya bilioni 5. Muone sasa fedha nyingi za namna hii, kwa maana akina mama, vijana na watu wenye ulemavu 5B. Mwaka huu tutakwenda mbali zaidi, tunaweza tukafika hela nyingi sana. Kwa hiyo hivi vikundi tunavikopesha na vipo kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo ni kazi kwenu kuvichangamkia. Na sasa hizi tunajikita zaidi kwenye kujenga viwanda vidogo vidogo. Hatuhitaji tena kupeana hela tukagawane, tukaongeze familia. Hiyo la hasha, hatuwezi kufanya hivyo. Dhamira yetu sasa hivi ni kujenga viwanda. Kwa mfano, ukienda Kyela sasa hivi tumeshaanza usindikaji wa kokoa na utengenezaji wa chocolate. Sasa hivi tunataka kutengeneza chocolate ya kule Kyela na Busokelo pia, ukienda Rungwe hali kadhalika kupitia kakao. Maana yake ni kwamba nyie watu wa FINCA sasa mnaweza kwenda kuwatembelea wakulima wadogo wadogo mkawakopesha mashine za kuongeza thamani. Na ile mashine pale siku tulikuwa tunazindua pale mashine, thamani yake ni milioni 50 tu, ambayo ni kwamba unaweza kutengeneza mashine afu baadaye kaanza kutengeneza chocolate za mkoa wa Mbeya, ikawa tunajua kabisa financed by FINCA, ikawa iko kitu kizuri kabisa. Lakini pia sambamba na hilo tumeanzisha viwanda vya kutengeneza furniture, viwanda vya kutengeneza kuongeza thamani ya maziwa, lakini pia sasa hivi tuna kiwanda hapa cha AgriConnect ambacho ni cha kwetu serikali, lakini wanakijenga AgriConnect Jumuiya ya Umoja wa Ulaya.
Mle ndani tunahitaji mashine za kuongeza thamani ya kutengeneza unga lishe, kutengeneza maziwa fresh mazuri kabisa ambayo hayana sumu, hayana changamoto yoyote ile ya kiafya. Lakini pia tunayo pale mashine ya kutengeneza viazi vikiwa kwenye size moja pale AgriConnect. Kwa hiyo kile kiwanda ni cha kwetu sisi watu wa serikali. Maanake nyie ni kwenda kuwatembelea wale na kuwakopesha waweze kupata vifaa, waweze kuendelea kuongeza thamani ya mazao mbalimbali kwenye mkoa wetu. Na niwaambieni hata wafanyabiashara wadogo wadogo, sasa hivi tuna mpango mwezi wa pili tunaanza ruti za ndege za kusafirisha mizigo kupeleka China moja kwa moja. Maanake ni fursa ambayo tunakwenda kuwa nayo kwenye mkoa wetu wa Mbeya chini ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama jasiri wa Kitanzania, sio mwingine Samia Suluhu Hassan.